Moja. Na Mlindo Oscar 30,000. Francis Atwoli Shens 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 200,000. Aseka Miradi, Aseka, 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 Aseka 200,000. Huyu muungwana anatosha ama hatoshi? Aendelee asiendelee? Amshikilie William Ruto kabisa. Hebu nione mkono tena. Asante sana, asante sana. Wapi ile nyimbo inasema huyo wake? Niite mtu anaitwa David Ndakwa, si ndio? Wetangula akisimama hapo, si tutaimba wote? Wetangula anatosha, atoshi? Kupeperusha bendera, mtakubali watu mpige mawe? Mnasema hapana, sio? Hebu nione wale wanasema tutashikilia Wetangula. Wapi David Ndakwa, mbunge wa Malava? Wapi mbunge wa Malava? Makofi na vigelegele. Haya, hey, hii kijana ako sawa, si sawa? Wamama pia na hiki vikundi vyao wamechanga 1,000,000 na 325 550 shilling. Wapi makofi ya kina mama? Acha niwaulize, huyu ni gari mpya si mpya? Anaitwa nani huyu? Anaitwa nani? David Ndakwa. Huyu jamaa anapenda kusema wamama mia, hebu aseme hiyo kitu.
Mama, mama, hata wewe luwasa lakolanga. Asante sana, mimi nimefurahi kufika Khwisero. Ndio, ni hapa, ni hapa. Seka anapenda mama. Kwa shangwe, haleluya. Munoruya. Asante. Mimi naitwa David Ndakwa kutoka mbunge. Kitu ya kwanza nataka msinishangilie kwanza. Nataka nimpatie lesson. Sawa sawa. Kuna development of politics lazima ifanywe na enda watu wangu unataka kwa serikali, uingie kwa serikali, kwa serikali. Unapatikana kwa upinzani kwa bahati mbaya. Ndio maana politics ya Kenya is defined by Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga. Na kama mnampenda, mnajua siasa yake. Akienda kuunda serikali, kama haundi serikali, anaingia kwa serikali. Raila amekufa kwa serikali, kwa serikali. Aseka Miradi amekuwa kwa chama ya ODM ambayo iko broad based government. Chama ya ODM kwa sababu haikupata uongozi, waliungana na William Samoei Ruto wakafanya muungano. Saa hii Aseka Miradi kwa serikali, kwa serikali. Hiyo ndio siri. Ukiwa nje ya serikali, omundu nali khumukuru nemubere munzu mwa mwa ule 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 noli lwanyi kweli. Bashere ule ule lwanyi kweli. Omusakhulu ori naye mushitanda nende wala wina ulakhweresia inda. Kwa hivyo naomba tukiwa kwa serikali, kwa sababu serikali ndio kuna matunda. Ile kidogo unaona hapa, ile kidogo unasema serikali haifanyi, hiyo inatoka kwa serikali, kwa serikali. Unaulizanianga. Nataka kuambia nyinyi wenye mko kwa serikali, watu wengine wanataka serikali, kwa mia hii serikali na nguvu, kwa sababu Wakichukua serikali ile kidogo unaona hautaona. Ile kitu utafanya mzuri, wewe ni ambassador wa serikali, enda ushike kitambulisho, enda ujiandikishe kupiga kura, ndio wengine wasikunyang'anya serikali. Unauliza nianga? Na ukuwa ambassador wa serikali kufanya ile kazi serikali imefanya. Hii maneno Ruto anafanya ilitakana ifanywe na marais wa miaka ile wote. Affordable housing, mkienda kwa manifesto inasema kila rais anataka kutengeneza manyumba, lakini hawakutengeneza, Ruto ndiye anatengeneza. Hilo mnasikia SHA, SHA hiyo ni mambo ya afya. Ingetakana ikuwe implemented kitambo, lakini it's a hard decision ambayo Ruto anafanya saa hii. Kwa hivyo Ruto anakamilisha ile ambayo Kibaki hakufanya na ile ambayo Uhuru hakufanya. Ndio maana tunasema hata Ruto aende tu term. Point number 2, leadership is nurtured, leadership is respected, and leadership is protected. We have had our own Mheshimiwa Masika Wetangula. It has taken time for Luhyas to nurture somebody in the caliber of Masika Wetangula. Wetangula is number 3 in this country. Yeye ndio namba 3 kufuata William Samoei Ruto. Musalia Mudavadi anashikilia mambo ya executive. Mheshimiwa Oparanya ako kwa serikali kama waziri. Hii ndio serikali mko nayo stake na watu wakubwa. Usiseme kwamba sio wazuri. Wao sio wazuri, lakini wao ndio tuko nao kwa serikali. Hautatoa mwingine uweke hapo. Na ukipata serikali nyingine, kupata mtu kama Wetangula namba 3, kupata mtu kama Musalia Mudavadi, hata kama wamesema, kupata kwa serikali itakuwa ngumu. Mkwambie ile mko nayo. Na ukitaka kuendesha serikali na president kutoka kwa lazima tukue kwa serikali, serikali 2032 Ruto akitoka, tuteremshe kutoka hapa tuchukue serikali. Kwani hata Wetangula hatoshi? Anatosha. Mimi nataka kumalizia. Wamama, ukiwa na mama kwa boma, ukiwa na mama kwa boma na uko na mzee kwa boma, wamama wako hapa, wazee wako hapa, ni nani mzuri?
President William Samoei Ruto na mambo ya ukweli ni kwamba ukasainiwa na Waziri Macharia 2022 ukawa umekwisha, ukafanyiwa extension na waziri wa wakati huo Mutahi Kagwe wa health kwa miaka 7. Saa hii serikali hii haiwezi badilisha, haiwezi songesha, wawache urongo. Na mkataba huo ulikuja kwa sababu tulikuwa tumeumia na mambo ya corona. Ikawa Kenya ilitupata hatutajitayarisha. Kitu mimi nauliza Mheshimiwa William Samoei Ruto ni kwamba hospitali za kujitayarisha kwa magonjwa kama haya yale yanaweza kuua watu zifungwe huko kwa mipaka, ziwekwe kila mahali, zikuwe nyingi. Hatutaki kuona jangwa kama lile la corona. Watu wetu wanasafiri wakienda Uganda, wakienda Tanzania kwa malori, kwa biashara. Wa Chinese wako hapa. Tunataka tuwe na usalama, wawache kutuhadaa. Ya pili, unajua chuki imeingia Kenya kwa sababu Mluhya alipewa vyakula vya umaskini. Tupike, tupande mahindi haiwezi tuletea pesa, kazi ni kukula. Mambo ya miwa ni mambo ya miwa, inatakiwa shamba kubwa, si shamba ndogo zile tuko nazo. Tupande miwa tupate negative, tuumie. Saa hii Rais William Ruto amesema alete kahawa hapa, mashamba zetu hizi ndogo ndogo tupate kahawa tupande, na amepatia kijana wetu Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Tunaelewana? Na hiyo vile imekuja hivyo, William Ruto amesema hawa watu wameumia na kuibiwa mambo ya kahawa, sheria itengenezwe. Huyu Moses Masika Wetangula amepitisha sheria katika bunge, na sisi bunge la sasa ya kutengeneza kila mkulima analipwa pesa yake direct. Tunaelewana? Alafu ameweka katika bajeti mbegu ya bure ikawiwe watu bure wapande kahawa. Pia sisi tukue na pesa mfukoni kama wale wakulima wakuu wa wapi wa huko Central. Tunaelewana? Ya mwisho watu wa Khwisero, na sisi tafadhali 2027 sisi tunaitisha kiti ya namba 2. Tuna vijana wetu wanatosha wakuwe namba 2, namba 2. Na tuko na kura ya kutosha. Mnaniunga mkono kwa hiyo? Tupate deputy president. Si nyinyi mmezaa? Na tuko na vijana wetu wanatosha. 2030, 2027 sisi deputy president. 2032 sisi tunachukua uongozi wa Kenya. Na sisi tumeambia hawa wangwana wetu neighbors wakina Farouk ya kwamba wakati huu tunasimama nyuma yenu kama namba 2. Na wakati ule unakuja tunataka na nyinyi mtusupport. Tutakuwa tumewakosea? Tutakuwa tumewakosea? Wasimame na sisi. Na sisi tusimame nao 2027. 2027 tusimame na William Ruto. Deputy President akiwa kijana wa hapa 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 Uluyani. Si tunatosha? Mimi nataka kumalizia hapo, najua muda unaenda, lakini nimeleta hapa pia mimi shilingi yangu shilingi 1,000 isaidie kwa harambee. Mrio mno Nyasaye kala na mwenye.
Huyu jamaa anaitwa Bernard Shinali. Ako sawa si sawa? Watu ya Khwisero, hebu nione kwa mkono, nione ako sawa si sawa? Bernard Shinali endelea siendelee? Ni muungwana si muungwana? Asante sana Mheshimiwa Bernard Shinali. Sasa mimi nataka kuita rafiki yangu Senator wa Bungoma. Na iko nyimbo ya Waluhya hapa inasema mbegu free. Mumewahi kusikia hiyo? Mbegu, mbegu, ama mnataka moyo wa Kenya China? Wapi makofi basi? Hebu tupige makofi kukaribisha yeye. Anaitwa Senator Wakoli, huyu ni mchapa Kiswahili. Wapi makofi?
Abandu banje balamu sangara khulola seneta wa Bungoma. Salamiani wale, salamu za Bungoma, salamu za Bungoma, salamu za Bungoma. Mimi nimefika hapa nina furaha sana.